Ladies and gentlemen, give it up for Martin Shekivuli. Naomba mjiandae napomalizika pambano hili la round 4, nanyi muwe karibu. Tusogee karibu tupate maelekezo kutoka kwa referee. Kumbuka ni uzito wa welterweight round 4. Referee Mwinyi Mila, judge namba 1 Anton Ruta, judge namba 2 Saidi Mkonde, judge namba 3 Abdalla Neneko. The night of problem solver, live from Amani Complex in Dau, Zanzibar, kupitia ZBC. Sogea.
Dakika kitii sheria, tunapigana raundi 4, nafikiri kwa mbele stop basi come to.
It's a show time. Second out.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death.
Round 1.
Seconds out of the ring. Round. Buka kengele. Seconds out of the ring. Wasaidizi tokeni pembezoni mwa maringi. Raundi ya tatu.
yake, peleka tena right, anajibu kwa Martin Shekivuli. Wote wanacheza kwa uangalifu katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Peleka jab pale inamkosa, anapeleka tena right inamkosa Magombana. Mtazamaji, wote wanacheza kwa uangalifu. Tazama hiyo right ya Magombana Waziri, piga jab, piga combination ile uppercut. Shekivuli anakumbatia pale. Wenyewe wataalamu wa mchezo huu anasema kama anapata break kidogo ya aina yake. Piga right ile, anatuanzia na jabu, zimeingia pale kwa Waziri Magombana, ila anakaa sawa, anarudi kwenye kona, anajipanga upya kwa ajili ya mashambulizi. Na uppercut imemkosa pale Martin Shekivuli. Piga tena jabu Magombana, piga tena jabu, malizia na right ile. Yeah, Magombana huyo. Shekivuli anachangamsha, lakini anakwenda chini pale. Inaonekana alitumia nguvu nyingi sana Shekivuli. Raundi ya tatu hiyo imemalizika, mtazamaji wa ZBC. Ni pambano kubwa kabisa, pambano la Mtata Mtatuzi katika viwanja hivi vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar, kati ya Martin Shekivuli, huyo unayemuona hapo ndio Waziri Magombana kutokea kule Kimara, kwa kocha Kambi Moto jijini Dar es Salaam. Jaribu kuchangamkia alishindwa kustahamili chini mwenyewe Waziri Magombana. Nikumbushe tu mtazamaji, huyu kwenye pambano lililopita tarehe 26 Disemba 2023 pale Ubungo Plaza, Twaha Kiduku na Medi Sebiala, ila alipoteza kwa Tampela Maurusi hata jijini Dar es Salaam.
Wasaidizi tokeni pembezoni mwa ulingo. Checkers out of the ring. Raundi ya nne na ya mwisho.
Raundi ya nne hiyo sasa tunakwenda kuitizama tuone itakuwaje. Pambano limemalizika. Pambano limemalizika bila shaka, hii ni technique knockout. Magombana anaibuka kidedea, technique knockout bila shaka hii. Waziri Magombana anapata ushindi wa technique. Na mtazamaji, vile vile tupo hapa Salum Juma Haji kutokea visiwani huku Zanzibar, tukiwa tuende tukasikilize matokeo hapo inakuwaje kati ya Martin Shekivuli kutokea kule Mwananyamala jijini Dar es Salaam dhidi
Boxing fans, tunaenjoy kutoka Amani Complex Ingao Zanzibar, tupo live kupitia ZBC na hivi sasa tunarudi studio kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka nyumbani kwa ajili ya kupata habari mara baada ya kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Pambano lilikuwa la round 4, uzito wa welterweight. Referee alikuwa ni Mila Judges Anton Ruta, judge namba 2 Saidi Mkonge, judge
Waziri Magombana kama nilivyokuarifu hapo ameibuka kidedea kwa ushindi wa technical knockout. Unaweza ukasema pambano umelishuhudia.
Ndio, pambano nimelishuhudia.
Je, unaona ushindi huu wa Waziri Magombana inatokana na nini? Licha ya kuwa Shekivuli naye alikuwa anaonekana anashambulia.
Kwa kifupi, yeye alikuwa akiingia ndani na alikuwa ni mtaalamu kwamba kutulia, kumwangalia mpinzani wake ni nini anachokifanya. Mara nyingi boxing ni techniques. Techniques ndio inaangaliwa vipi, lakini mwisho wa siku kama hamna techniques unaweza ukakaa tu. Mara nyingi techniques lazima ndio inatakiwa kwenye fighting. Kama hamna techniques basi hamna ushindi.